Siku zote mzazi bora ni yule ambaye atajitokeza kumlinda mtoto wake katika kila baya au lolote lile ambalo anahisi litakuwa halina manufaa au halina faida kwa mtoto wake na linaweza kumharibia katika future yake huko baadaye. Sasa mama mzazi wa Diamond Platnumz amemuwashia moto Shilole na amemchomolea betri kweli kweli hadharani baada ya kusema kwamba hajapendezwa na kitendo cha Shilole kumletea Diamond Platnumz mwanamke. Unajua kile kitendo Mama Dangote ameona kama kinakuja kuharibu future ya mtoto wake. Mama Dangote amesema haiwezekani Shilole atoke atokako na mwanamke anampelekea mtoto wake. Anasema hajapenda na amemkanya Shilole akamwambia, na kuonya usirudie tena, sitaki kusikia habari zako, unampelekea mtoto wangu mwanamke. Mama Dangote ni miongoni mwa wazazi ambao sasa watu wameanza kuwaelewa vizuri zaidi. Sio tu mama ambaye amekuwa akichomolea betri wa kamwana, sasa hivi ameona hapana. Yaani wewe Shilole unampelekeaje mtoto wangu mwanamke? Kile kitendo Mama Dangote kimemkera na baadhi ya watu katika comment wakapigilia msumari na kusema kwamba ni kweli mama Shishi hajafanya sawa. Unampelekeaje Simba mwanamke? Eti kwa sababu yuko single tu unamchukulia mwanamke unampelekea? Huo ni utovu wa nidhamu. Yule ni mtu mzima, huwezi kumfanyia dharau kama zile. Na ukizingatia pale hotelini alikuwa ameenda kwa ajili ya press conference ya uzinduzi wa album ya Mbosso, we unatoka huko na mwanamke unampelekea, kwa nini umefanya vile? Sasa mambo yamekuwa mazito, yani kimeumana kweli kweli. Kama unakumbuka jana tulikuletea story ya Shilole kumletea Diamond Platnumz mwanamke ambaye ni mrembo kutoka kule Paris, kwamba ni shabiki wa Diamond Platnumz, ametoka Paris ili kuja kuonana au kumsalimia Diamond Platnumz, na moja kwa moja alifikia kwa Shilole, akawa Shilole amemleta pale Hyatt Regency Hotel kwa ajili ya kuja kumsalimia Diamond, kwa sababu Shilole anamudu Simba, kwa hiyo akaamua kuja na yule shabiki wa Simba. Sasa kile kitendo Mama Dangote hakijampendeza. Kupitia Instagram page yake ameposti video ambayo Shilole alifanyiwa interview na waandishi wa habari akielezea kwamba si unajua Diamond yuko single, kwa hiyo nilijua wakicommunicate wakikutana basi lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kumbe Shilole alikuwa na nia nyingine zaidi ya ile ambayo watu walikuwa wakiifahamu, kwamba kumbe anafahamu Diamond yuko single, kwa hiyo kumleta yule mrembo pale lolote lingeweza kutokea kati yake na Diamond, labda wangekuwa wapenzi au vitu kama hivyo vingetokea. Kwa hiyo mama akaona hapana, umenikosea sana Shilole, unamdhalilisha mwanangu, huwezi kumletea mwanamke. Mama Dangote kupitia Instagram page yake ameandika hivi: kama mzazi, hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke hovyo hovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yaani kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia Shilole. Usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda Shilole ulichofanya. Alafu akaweka ile hashtag ya zingatia file. Mama anasema kwamba kama mzazi, hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo tu kwa sababu mwanamke tu amesema ni shabiki au mtu yeyote amesema ni shabiki analetewa. Na anasema kwamba yeye anamfahamu vizuri huyo dada, ameshajaribu hadi kutoa pesa ili tu apige picha na Simba mara kadhaa, lakini wao walivyotambua nia yake sio nzuri, ana nia ovu, hawakumpa nafasi hiyo ya kuweza kupiga picha na Simba. Na anasema yeye au wao ni wataalamu wa kukutana na mashabiki tofauti tofauti, lakini shabiki huyu walimtambua nia yake mapema, kwa hiyo asingeweza kumruhusu akaweza kupiga picha na mtoto wake kwa sababu alishajua ana nia mbaya. Kwa hiyo mama inavyoonekana anamfahamu vizuri huyu dada, na mbali na kufikia kwa Shilole ukute kuna mtu mwingine ambaye aliwahi kumface ili amweke karibu na Diamond ikashindikana, lakini Shilole akaweza kumudu kwa sababu yeye Shilole na Diamond wana ukaribu kiasi hicho. Kwa hiyo mama amechukizwa na amemwambia Shilole, sijapenda na usirudie tena kwa sababu haya sio Sio maisha tu unakurupuka huko na mwanamke unaamua kumpelekea mtoto wangu, sijapenda. Na mtoto wangu ni tafsiri halisi ya kioo cha jamii. Sasa unapokuwa unampelekea wanawake akipendezwi, jamii inajifunza nini? Kwamba kila mwanamke ambaye analetewa yeye anampokea, na kauli zako zinasema tayari Simba yuko single, wakicommunicate kuna kitu kitaweza kutokea. Sasa kama mama sijapendezwa nacho. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana katika posti ya Mama Dangote. Kabla hatujaijadili posti ya Mama Dangote, nataka usikilize kile ambacho Shilole alikizungumza baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari, kwa sababu tulikuletea story pale alivyowakutanisha, ila baada ya pale Shilole alipata wasaha wa kuzungumza na waandishi wa habari na akawaeleza ujio wa yule dada, lakini pia akazungumza hiyo kauli ambayo Mama Dangote ameiposti ya kusema kwamba najua Nasibu yuko single, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tumsikilize Shishi, alafu tutaendelea kuijadili kauli ya Mama Dangote, lakini pia tutapitia comment mbili tatu ambazo mashabiki pia waliweza kucomment katika posti ya Mama Dangote.
Mimi namwamini, nimemwamini kwa sababu moja. Kwanza ni mwanamke mwenzangu. Pili najua vile ambavyo mtu anavyokuwa, mnaitaje? Yes, nimemuona psychologically tu. Nikasema kwani wanakuja watu wangapi? Si wengi. Lakini sasa nikamuona the way alivyoniambia ametoka hadi Paris mbali, kaja huku, lakini hata kama alikuja huku pia akasema ni jambo langu la kwanza ni kuja kumuona Nasibu. Nampenda sana. Nikiangalia Nasibu yuko single. Labda huenda angemuona communicate. I don't know.
Kama ambavyo umemsikiliza Shilole na kumtazama hapo, hivyo ndivyo ambavyo alizungumza alipohojiwa na waandishi wa habari kwa kusema kwamba yule dada ameenda pale Shishi Food kula na akasema anahitaji sana kukutana na Simba, na Shishi kama mtu ambaye anamfahamu vizuri Simba akafanya juu chini ili aweze kumkutanisha naye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Shishi alikizungumza. Kwa hiyo mama hakijampendeza. Ukitazama video ambayo yule dada alikuwa akikutanishwa na Diamond, kuna vitu utaviona na hapa vinaleta taswira kumbe ni kweli anachokizungumza Mama Dangote kwamba labda huyu dada hakuwa na nia nzuri. Ukitazama tu jicho la Babu Tale kuna kitu utakiona. Babu Tale kipindi yule dada anaambiwa na Shishi sasa msalimie Diamond, kuna jicho fulani moja alimpiga ambalo ukitazama unaona kuna nini hapa katikati? Mbona Babu Tale alitoa jicho fulani kama la, yani jicho fulani hivi la kikudakuda watu wanasema, unaona eh? Lakini mbali na Babu Tale, hata Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akitoa mkono mara nyingi kwa mashabiki zake, lakini yule shabiki alivyotaka kumsogezea mkono na kumsalimia, aliinua tu dole gumba ile kwamba hai hai, basi hakutaka kumpa mkono na aliamua tu kupiga naye picha kwa sababu pale kulikuwa kuna waandishi wa habari na watu wengi, lakini nahisi kama wangekuwa wachache isingewezekana kupiga naye picha hata kumsogelea kutokana na kauli ya Mama Dangote alivyoizungumza. Kwa hiyo kumbe huyu mtu anamfahamu toka zamani. Nasikia ameshajaribu mara kadhaa hadi kutoa pesa ili akapige picha na Simba na kukutanishwa naye. Watu wanahusisha imani za kishirikina, wanasema yaweza kuwa ametumwa kuja kushusha nyota ya Diamond Platnumz, labda mama analijua hilo ndio maana hajaamua kumpa ukaribu huo, kwamba kwa nini anaenda kupiga picha na mtoto wake, labda ametumwa au nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana na kila mmoja amekuwa akihusisha kile ambacho anakiona kwa upande wake, lakini Mama Dangote amesema hajapendezwa kabisa na kitendo cha Shilole kumpelekea huyo dada mtoto wake. Yani anatoka huko atokako eti anaenda kukutana na Simba. Yani wanakutanaje, unajua eh? Mama anaona hapana, haiwezekani. Kwa nini asikutanishwe na watu wengine? Anaenda kukutanishwa na mtoto wangu. Sasa comment zimekuwa nyingi sana. Kuna shabiki mmoja alicomment akasema kwamba Shishi amekosea sana kwa stage aliyofikia Diamond, sio mtu wa kuletewa watu hovyo hovyo, kisa tu ana ukaribu na Diamond. Kwa hiyo kila anayetaka picha na Diamond lazima ampeleke, watu wengine wanatumwa, Nasibu kuwa makini. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba pia vile vile huwezi jua huyo dada hiyo picha ana lengo gani nayo, kama anaenda kuweka huko kwao kwenye Forever Living ili apate watu kwenye biashara yake itakuwaje. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba mama, kwa nini unampangia Diamond hadi watu wa kuonana nao? Yeye alikuwa akihoji hivyo. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba huyo shabiki itakuwa amekuja kuiba nyota ya Simba, ndio maana Simba alihisi mapema akaacha kumpa mkono na wala hajamshobokea Da, we Shishi wewe, sio kila shabiki ni mzuri. Yaani mtu anatoka huko Ufaransa aache kupiga picha na Pogba eti aje TZ kupiga picha na Chibu. Ha, tafuteni njia nyingine ya kumshusha Simba ila sio mbinu zenu za kishamba kama hizo. Big up sana mama Simba, kama comment vile. Kuna mwingine alisema kwamba mam, labda ni utani tu wa Shishi, sidhani kama alikuwa anamaanisha hilo. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba hatari kweli kweli, kila mwanamke anatupiwa mondi. Bi Sandra pole sana, dunia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kumbe watu wengi pia hawakupendezwa na kile kitendo cha Shilole kutoka huko atokako kumletea Simba mwanamke, na kauli yake ambayo imeuma wengi zaidi ni kauli ya kusema kwamba ukizingatia Diamond yuko single, kwa hiyo hata mama haijampendeza. Kwa mtazamo wako hichi ambacho amekiandika Mama Dangote na kile ambacho alikizungumza Shilole, comment yako iko wapi? Drop comment yako alafu tutapita nao. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.